الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ النووي رحمه الله تعالى في كتاب الصبر أو في باب الصبر: وعن أنس رضي الله عنه قال، na hadithi kutoka Anas, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, amesema: lamma thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi maradhihi alladhi mata fihi, alipokuwa amepata uzito na kupata maumivu Mtume sallallahu alayhi wasallama, maumivu ya sakaratul maut, maumivu ya sakaratul maut yalipokuwa imempata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maradhi ambayo alikufa katika maradhi hayo, jaala yataghashahu alkarb. Sasa hapo maumivu yakawa yanampata alayhi salatu wasalam, yani ameumwa alayhi salatu wasalam. Sasa imefikia wakati sasa anaanza kupata yale maumivu ya sakaratul mauti, na yakawa yamemwanza alayhi salatu wasalam. Na alayhi salatu wasalam maumivu aliyokuwa anayapata ni zaidi, na ifahamike kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yani akiumwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiumwa, maumivu anayoyapata ni kama maumivu wanayoyapata watu wawili. Yani kwa mfano mathalan wewe unaumwa maradhi mathalan ya malaria mathalan, au unaumwa ugonjwa mwingine, maumivu katika mwili, jumlisha maumivu ya mtu mwingine katika huo mwili wake, ukiyajumuisha maumivu yao hao wawili ndio kama maumivu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yeye Mtume sallam anapata maumivu mara mbili, na ndo alayhi salatu wasalam akasema annahu yu'ak kama yu'ak rajulani minkum, fakana hakadha alayhi salatu wasalam, yani kana yu'aku kama yu'aku rajulan, alikuwa alayhi salatu wasalam anapata maumivu na anakipata maradhi inakuwa ni kama mara mbili au maumivu ya watu wawili wanapokuwa wanaumwa au wanapokuwa wanapata maumivu. Kwa nini hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa apate ujira mkubwa. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vingine wanalipwa wenye subira ujira wao bila hisabu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anapata maumivu liyanala ajra sabri, ili apate ujira wa subira. Kwa hiyo akawa anapata maumivu zaidi ili ujira wake uwe wa hali ya juu alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kana ashadda alaman, alikuwa alayhi salatu wasalam anapata maumivu makali, liyakuna ajruhu a'zam min ghairi, ili ujira wake uwe ni mkubwa zaidi ya watu wengine alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anatuhadithia Anas radhiyallahu anhu kwamba Mtume sasa sallallahu alaihi wasallam kana yataghashahu alqarb, yalikuwa yanampata maumivu makali kwa sababu ya nafasi yake aliyokuwa nayo, na hapo ilipokuwa katika sakaratul maut. Sasa wakati akipata maumivu makali, faqalat Fatima radhiyallahu anha, akasema mtoto wake Fatima, Allah mridhie, wa karba abatah, wa karba abatah, kwamba maumivu yanayompata baba.
Maumivu yanayompata baba, yani mama Aisha, mama dada yetu Fatima radhiyallahu anha, akawa anasema maneno haya taalluman, kwamba haya maumivu yanayompata baba, yani Mtume alayhi salatu wasalam, maumivu ambayo yanamsumbua alayhi salatu wasalam. Faqala lahu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia akiwa katika hali ya maumivu, laysa ala abiki karbun, laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm, kwamba baba yako hatopata tena maumivu baada ya siku ya leo. Hamna maumivu ambayo yatakuja kumpata baba yako alayhi salatu wasalam baada ya leo. Kwa maana haya ni maumivu ya mwisho, haya ni maumivu ya sakaratul maut, khalas. Mtume alayhi salatu wasalam akishafariki anaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akishaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kustarehe na janna na kustarehe na zile naim ambazo zinapatikana peponi, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aaddaha lil muttaqin, amewaandalia wacha Mungu. Kwa hiyo swala likaendelea, falamma mat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki katika maradhi yake hayo, qalat ya abatah ajaba rabban daa, ewe baba yangu, ewe baba yangu, au naumia kuhusiana na baba yangu kama amefariki, ameitikia dua ya Mola, dua ya Allah, amemuita Allah subhanahu wa ta'ala, ameitikia dua ya Allah. Ya abata man jannatul firdaus ma'wah, ewe baba yangu. Na hapa ya inawezekana ikaja kwa maana ya tambii au kwa maana ya at-taallum au ma ila dhalik, kwamba baba yangu amefariki anaingia katika janna ya Firdaus, ambayo hiyo pepo ya Firdaus ndio maawa, ndiyo manzila yake na ndiyo mafikio yake, jannatul Firdaus. Ya abata ila Jibril nan'ah, baba yangu amefariki, tunampa habari Jibril kuhusiana na kifo chake. Falamma dufin, hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefariki, na ya kuendelea akaendelea, akaswaliwa, akaoshwa, akaswaliwa, akazikwa. Kwa hiyo alipokuwa amezikwa sasa alayhi salatu wasalam, falamma dufin, alipozikwa, qalat Fatima radhiyallahu ta'ala anha, Fatima Allah mridhia akasema, ya Anas, ewe Anas, atwabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab, ibi zimeridhia nafsi zenu mpaka zikaweza kumfukia Mtume sallallahu alaihi wasallam mchanga? Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Katika hii hadithi kuna ujira wa subira, kuna ujira wa kupata subira, nayo ni yale maumivu ambayo mtu anayapata sawa sawa katika sakarati al-maut au sawa sawa anapokuwa anaumwa, kama itakavyokuja katika hadithi nyingine kwamba miongoni mwa mukafirati dhunub, miongoni mwa mambo ambayo mtu anafutiwa kupitia mambo hayo madhambi ni nini ya ikhwata? Ni matatizo, alkarbu wan-nasab walhuzn walgham walham, maumivu, maradhi, matatizo, majekejeke ya roho, misongo ya mawazo, wa ila dhalik. Yote hivi ni katika mukafirati dhunub, ni katika mambo ambayo yanamfanya mtu asamehewe madhambi yake. Kisha akataja Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala hadithi, anasema wa an Abi Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha, kutoka Abi Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha Maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hibbihi. Huyu Usama ambaye ni mtoto wa Zaid ibn Harith. Zaid ibn Harith alikuwa ni maula, alikuwa ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtumwa, yuko chini ya Mtume, kisha Mtume akamwacha huru, akawa ni maulahu, yani maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni kipenzi cha Mtume, yani huyu Usama ni kipenzi cha Mtume, lakini pia na Zaid ibn Harith na yeye pia alikuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Zaid ibn Harith alipata sharafu kubwa. Mtume aliandaa jeshi mwisho wa uhai wake, akamwambia Zaid ibn Harith ndiye kiongozi wa jeshi hilo, akiwa ni kijana mdogo, akiwa ni kijana mdogo Sheikh. Akaliandaa hilo jeshi, Zaid ibn Harith ndiye anayeliongoza, na akaliongoza. Linaenda wapi? Linaenda Mauta, kule alikofia baba yake Zaid. Alikofia Zaid ibn Harith ambaye ni baba yake na nani? Na Usama ibn Zaid, katika vita ya Mauta kule ambako alikufa Zaid ibn Harith, Abdullah ibn Rawaha na Jaafar ibn Abi Talib. Akaliongoza jeshi kwenda kupigana huko, na jeshi liliondoka baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jeshi liliondoka baada ya kufa Mtume alayhi salatu wasalam. Abu Bakari akaliamrisha jeshi liende, na masahaba walimshauri Abu Bakari kwamba kwa nini jeshi hili usibadilishe nia yake, yani matumizi yake, likawa inaenda kupigana na wale ambao irtaddu anil Islam, ambao wamertadi, wale mabedui wale na wale watu wa Yamama na watu mbalimbali. Bora dharura hili jeshi hili aliloliandaa Mtume ambao ni kubwa, kana jaishan aramrama, ilikuwa ni jeshi kubwa. Sasa bora tubadilishe kwanza likapigane huko na hao murtadin, kisha baadaye litaendelea kule Mauta. Abubakari akasema hapana, nyinyi mnafahamu kama mimi sibadilishi kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiweka. Mtume kitu kakiweka hivi, mimi sikibadilishi. Hii ndio ilikuwa manhaj ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hawabadilishi. Kanu la yughayyiruna wala yuharifun, walikuwa hawabadilishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu zaidi ambaye alikuwa analifanya hilo ni Abu Bakar, ambaye alikuwa kiongozi wao masahaba. Kana la yughayyir wala yubaddil, jambo Mtume alivyoliweka linabakia vile vile kama alivyoliweka Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo akasema jeshi la Usama linaendelea hivyo hivyo kama alivyosema alayhi salatu wasalam. Anasema huyu Zaidi ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ibn hibbihi, na vile vile ni kipenzi cha nani? Cha mtoto, na ni mtoto wa kipenzi chake radhiyallahu ta'ala anhuma, yani an Zaid wa an Usama. Qala, anasema Zaid, yani Usama, arsalat bintu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma kwa nani? Kwa Mtume. Alitoa ujumbe na utuma kwa Mtume alayhi salatu wasallam, naye ni Zainab. Huyu binti ni Zainab binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatuma ujumbe uende kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Anampa taarifa Mtume, anasema kwamba inna ibni qad ihtudhira, hakika mtoto wangu ana alama za kufa, yuko katika sakarati almauti. Mtoto wangu sasa anakufa ya Rasulullah. Fashhadna, tunakuomba, yani anatuma kwamba tunaomba sasa uje ulishuhudie hili jambo, uwe tuwe pamoja. Fa arsala yuqri'u salam wa yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata ujumbe huu kutoka kwa mwanae binti yake Zainab, akamtumia ujumbe kwamba mpelekeni ujumbe, mtoleeni hii salamu, mwambieni aseme hivi, yani mwambieni kwamba mimi ninasema inna lillahi ma akhadha, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib.
Nendeni mwambie kwamba inna lillahi ma akhadha. Hii ni ta'zia, na ta'zia ni mtu kumpa pole, lakini maana yake ni takwiya. Mtu amepata msiba, sasa unampa nguvu katika msiba wake, unamwambia maneno ambayo atapata nguvu, sio unamwambia maneno ambayo yatamfanya aendelee kuhuzunika. La yajuzu fil islami tajaddudul ahzan, haifai katika Uislamu kuziendeleza huzuni, haifai. Kila jambo ambalo linaweza kuleta huzuni katika Uislamu halifai, haifai kulifanya. Katika Uislamu ni kuleta jambo ambalo linaondoa huzuni. Kwa hiyo mtu akifiwa, akipata msiba, aliambiwa maneno ambayo yatakuwa yanamuondolea huzuni. Inna lillahi ma akhadha, hakika yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoyachukua. Allah akichukua mali, mtu alikuwa tajiri akafilisika, Allah akichukua ile mali, inna lillahi ma akhadha, Allah akachukua, ni miliki yake hiyo. Mtu alikuwa na watoto wakafariki, akawachukua Allah tabarak wa taala, inna lillahi ma akhadha. Raitum kaifa ya ikhwa? Aiywa, Allah amechukua miliki yake. Ulikuwa na shamba, mazao yakaharibika. Ulikuwa na baba yako na kaka yako na mama yako kipenzi, Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua. Inna lillahi ma akhadha, yote ambayo Allah amechukua ni ya kwake, ni miliki yake, milkuhu. Walahu ma a'ta, na yote ambayo anayatoa Allah subhanahu wa ta'ala ni miliki yake. Mali ulizokuwa nazo ni miliki ya Allah, mke wako ni miliki ya Allah, watoto wako ni miliki ya Allah, baba yako kipenzi, mama yako kipenzi ni miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama vile unapofurahi unapopewa mali, unapokuwa na ndugu, unapokuwa na watoto, unavyofurahi, na vile vile usione shida sana na usikufuru pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapokichukua kile unachokipenda, kwa sababu anachokichukua Allah ni miliki yake na anachokitoa ni miliki yake. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kinakuwa kwa ajal na muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupanga, ni muda uliokadiriwa. Waqtu maqdur, ni muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameukadiria. Mtu akiwa anaishi kwa muda ambao Allah tabaraka wa ta'ala ameukadiria, au nafasi aliyokuwa nayo atakaa nayo, kama ni cheo atakaa nacho kwa ule muda ambao Allah ameupangilia. Watoto atakaa nao kwa muda ambao Allah ameuweka. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kipo kwa makadirio. Bimiqdarin fi zaman, Allah kitu hicho anakadiria kwamba kitakaa kwa muda fulani au kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Wal makan, kwamba Allah anakadiria kiwe katika sehemu fulani. Wadhati wasifati, na Allah anakadiria dhati fulani kwamba itakuwa katika namna fulani na itakuwa katika sifa fulani. Yote vinakuwa kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala likulli ummatin ajal, kila umma una ajal maalum, una wakati maalum ambao Allah ameweka. Fa idha jaa ajaluhum, pale ambapo inapokuja ajali yao, kwamba sasa mtu anatakiwa kufa au anatakiwa kuondoka, au cheo alichokuwa nacho kinatakiwa kuondoka, au nafasi aliyokuwa nayo inatakiwa kuisha iondoke. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, wale malaika waliowakilishwa kuchukua roho yake au kama ni mali iondoke, hakuna kucheleweshwa na wala hakuna kuwaishwa. Lazima kama mtu umepangiwa kama utaishi miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 50, miaka 60, miaka 70 wama ila dhalik, kile alichokipanga Allah subhanahu wa ta'ala hakitocheleweshwa na wala hakitowaishwa kabla ya wakati wake. Kwa maana kila mmoja anaishi na atakuwa na cheo Ule muda au na nafasi kwa ule muda ambao ameupanga Allah tabaraka wa taala. Kwa nini wajibu ala almuslim? Nini ma wajibu ala alabd? Alwajib ala alabd, wajibu kwa mja, fi'lu ma yajibu alayhi fi'luhu, inakuwa ni wajibu afanye yale ambayo ni wajibu kuyafanya, nao ni tahqiqu liibadati, ni kule kuhakikisha ibada kwamba wewe khuliqta lilibada, umeumbwa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo inakuwa ni lazima na ni wajibu an ta'ti bi muqtadaha, inabidi ulete mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya kuhusiana na masala mazima ya ibada. Kwa hiyo ni lazima na ni wajibu, hiyo ni wajibu ya ikhwata, kwamba ufanye yale ambayo ni wajibu, utoe sadaka, ufanye ibada, kila jambo ambalo ni wajibu kulifanya ulifanye. Kwa nini? Kwa sababu utakapokuwa umechelewa kulifanya utataka na utaomba lau kama urudishwe kidogo au ucheleweshe kidogo ili utoe sadaka. Utaomba ucheleweshe kidogo ili uswali, ufunge, uende hija, uwalishe maskini, wasaidie mayatima. Utaomba Allah subhanahu wa ta'ala kuchelewesha kidogo, lakini wa ajaba wa asafa, walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah subhanahu wa ta'ala hatoichelewesha nafsi pale ambapo ajali yake itakuwa imefikia. Umauti ukishafika wakati wake, Allah haicheleweshi nafsi, haicheleweshi kabisa. Ina maana hapo unaondoka. Kwa hiyo inabidi kila mmoja aiwaishe fursa. Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, fanyeni zadi, andaeni maandalizi ambayo yatakufanyeni muweze kuelekea akhira, ambayo yatakusaidieni kabrini, yatakusaidieni katika yaumul mawqif mkiwa mmesimama baada ya kufuriwa, ambayo yatakusaidieni katika arasati alqiyama, katika viwanja vya kiyama. Andaeni amal na maandalizi ambayo yatakusaidieni mkiwa katika sirat. Fa inna khaira zadi taqwa, hakika maandalizi yaliyokuwa mazuri ni ucha Mungu. Almuhim, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema maneno haya, wa kullu shay'in indahu bi ajali musamma faltasbir waltahtasib, fanya subira. Yani Mtume anawaambia kwamba wamwambie mwanae afanye subira, waltahtasib, na utarajie ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe na subira katika huu msiba ulioupata, kuwa na subira nao. Kwa haya ni maneno ambayo yanasemwa wakati wa ta'zia, na ni bora ya maneno. Na maneno haya kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, kwamba kusema mtu anapokuwa amefiwa ukamwambia inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib, haya maneno ni bora kuliko kumwambia allama Allahu ajraka wa ahsana azaaka. Allama Allahu ajraka wa ahsana azaaka, kusema inna lillahi ma a'ta wa lahu, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib ni bora kuliko kusema allama Allahu ajrak wa ahsana madha wa ahsana azaak. Tayib, baada ya hii taarifa kuipata Zainab binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa arsalat ilayhi tuqsimu alayhi la ta'tiyannaha, akawa ameapa, akaapa akasema lazima Mtume sallallahu alayhi wasallam anijie. Akaapa lazima Mtume, nendeni rudini mwambie Mtume mniombee kwamba lazima nijie, mimi nimeapa. Faqama wa ma'ahu Sa'd ibn Ubada, akasimama alayhi salatu wasalam akiwa na Sa'd ibn Ubada wa Muadh ibn Jabal na Muadh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b wa Zaid ibn Thabit wa rijalun radiyallahu anhum, na watu wengine Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie.
Farufia ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sabiy, hapo ndipo ambapo aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam yule mtoto, akaletewa alayhi salatu wasalam yule mtoto. Faaqadahu fi hijrihi, Mtume akamkalisha kwenye hijri yake, yani kwa maana akawa amempakata alayhi salatu wasalam. Wa nafsuhu takaakaa, hali ya kuwa nafsi yake akiwa mtoto anatingishika tingishika, kwa maana roho inatoka, tataharak wa tattarib, akiwa anatingishika ile roho inatoka. Fafadat aina sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam macho yake yakawa yanatoka na machozi, akawa analia alayhi salatu wasalam. Faqala Sa'd ya Rasulullah ma hadha, akasema Saad kumwambia Mtume, hii ni nini ya Rasulullah? Yani akawa Saad anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, yani unalia kwa kushindwa na msiba, umeshindwa subira, unalia kilio cha kushindwa subira kwa sababu ya msiba ambao umepatikana au umekupata kwa huyu mjukuu wako aliyefariki. Faqala hadhihi rahma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii ni rahma ya Saad, hii ni rahma, yani hadhihi rahma, yani bukau rahma, hiki ni kilio cha rahma, ni kilio cha rehema, cha huruma. Hiki ni kilio cha huruma, sio kilio, sio kwamba ninalia kwa sababu kwamba labda nimeshinda kustahimili au kwamba labda nimeshindwa kustahimili masala ya msiba. Hapana, nimelia kwa sababu ya rahma na kumhurumia huyu mtoto. Hii ni rahma jaalaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi, ni rehma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia na kuiweka katika nyoyo za waja wake. Hii ni rehma ambayo Allah tabaraka wa ta'ala ameiweka katika nyoyo za waja wake. Na mtu ambapo anapokuwa na rahma akamwona Muislamu mwenzake au binadamu mwenzake amepatwa na shida, akawa na rahma katika moyo wake, sawa sawa alie au asilie, kwa sababu watu wanatofautiana. Kuna mwingine ambaye akilia anatoa machozi na kuna mwingine akilia hatoi machozi, analia katika nafsi yake. Kwa hiyo mtu akiwa anayaona mambo ambayo yanawapata watu anakuwa na rahma. Hii ni dalili ya khairi. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia rahma katika nyoyo za waja wake. Na katika riwaya, wa fi riwayatin fi qulubi man sha'a min ibadihi, Allah amejalia rahma, amejalia huruma katika nyoyo za wale aliyowataka kwamba wawe na rahma, wawe na huruma katika waja wake. Kwa hiyo ukiona una huruma, jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekutakia khairi. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, kwani si vingine Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu na kuwahurumia wale waja wake ambao wanawarehemu wengine, wanawahurumia wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu wale ambao wanawarehemu wenzao. Ikiwa mtu ana rehema, anamhurumia mwenzake, akiona kwamba anaumwa anasikia ile huruma na kutaka yale matatizo yamuondokee na kutumia kila namna na yeye asaidie kidogo ili huyu aweze kupata nafuu. Mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamrehemu yawm al-qiyama au fi dunya wal akhirah. Wa fi al-hadith arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kurehemu Allah subhanahu wa ta'ala arrahman yarhamuhum, atawarehemu yawm al-qiyama, atawarehemu Allah subhanahu wa ta'ala wale wenye kuwarehemu watu na kuonea huruma, atawarehemu siku ya kiyama. Irhamu man fil ardh yarhamukum man fis samaa, wahurumieni watu wa ardhini, atakuhurumieni yule ambaye yuko mbinguni. Na hii ni katika mlango wa kila yoyote yule ambaye anawahurumia watu. Wayudkhilu surura alaihim au fi anfusihim, na yule ambaye anaingiza furaha. Wa min dhalikum, angalia yule mtu ambaye anaondoa matatizo. Man nafasa ala mu'sirin kurbatan, Min kurabi dunya nafasa Allahu alayhi kurbatan min kurabi yaumi alqiyama. Mtu mwenye kumuondolea matatizo mtu mwingine ambaye ni mu'sir, ambaye yuko katika shida na matatizo, akamuondolea matatizo ya hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea matatizo ya siku ya kiyama. Huu ni ujira mkubwa. Umemkuta mtu anaumwa ukamsaidia, umemkuta mtu ana tatizo fulani hana chakula ukamsaidia chakula, wama ila dhalika, yale matatizo uliyomsaidia Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia siku ya kiyama, atakuondolea matatizo siku ya kiyama. Na adilla kuhusiana na watu kusaidiana na kuhurumiana ni nyingi mno. Kuingiza surur, kuingiza furaha katika nafsi ya Muislamu, dalili zake ni nyingi mno na ujira wake ni mkubwa. Fa kullu muslimin la budda an yahrisa ila dhalik au la budda an yahrisa ala dhalik, kila Muislamu inabidi awe na pupa apupie juu ya hilo kwamba yudkhilu surur ala madha, ala akhihi almuslim. Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Wa maana takaakaa ay tataharrak wa tattarib, kwa maana ilikuwa inatingishika, unatingishika ule mwili wake. Kisha Alhafidh An-Nawawi rahimahullah akataja hadithi ya Suhaib radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kana malikun fi man kana qablakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatajia kisa ambacho kinahusiana na mtu kuwa na salaba, mtu kuwa na msimamo, mtu kuwa na subira katika dini yake, hata kama itakapokuwa imepelekea kupata madhara, mtu awe na subira, mtu awe na subira na akomae, asibadilishe chochote katika dini yake, na yeye mwenyewe asibadilike. Na huko mbele zitakuja zama ambazo mtu atahitajia subira zaidi na zaidi, yani subira itahitajika zaidi, yani itakuwa inafika kipindi kwamba inatakiwa mtu ashike mkaa wa moto, kushika mkaa wa moto au ng'ang'anie ili asibadilishe katika dini yake, kwa maana itakuwa ni adhabu. Haiwezekani kwamba mtu akawa na imani akawa amekosa adha. Na ndio hiyo hiyo ambayo tunaisoma katika Al-Usulu Thalatha ya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, was-sabru 'ala al-adha fi, na subira juu ya maudhi, maudhi katika kushikamana na dini, maudhi katika kushikamana na haki, lakini pia ya ikhwata, maudhi katika swala zima la kushikamana na ad-da'wa, da'watul haqq, kwamba mtu asibadilishe mpaka hata kama hilo litapelekea kwamba kuweza kupata madhara katika nafsi yake, asibadilishe vile ilivyokuja, abakie vile vile katika msimamo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indillahi azza wa jalla. Sasa wale waliokuwa kabla yetu iftutinu, walipata fitina mbalimbali na maudhi mbalimbali kutoka kwa watu wao, lakini wale rijalun, wale wanaume ambao walikuwa ni katika ahlul iman, sabaru, walikuwa na subira, hawakubadilisha. Wama badalu tabdila, hawakubadilisha chochote. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, hilo swala ni katika sunnatullah. Walaqad fatanna alladhina min qablikum, tumewafitina kuwapa mitihani wale waliokuwa kabla yenu. Kwa na nyinyi haiwezekani mkawa na iman, lazima mtapata vikwazo mbalimbali, na kila mmoja anapewa mtihani kutokana na msimamo wake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo jambo lipo ya ikhwata, alfitna, hilo swala lipo kama kawaida.
Kwa hiyo hii kisa inatupa kwamba itakapokuwa imetokea kwa mtu, kwa Muislamu yoyote yule, akafitiniwa katika dini yake, kwamba asiiache dini yake, athibiti, akomae katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu ni dini ya haki, athibiti. Kwani hata wale waliokuwa kabla yetu nao pia walifitiniwa wakapata mitihani mbalimbali na wakawa wamethibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tutawaona wale ambao walithibiti katika manaswara na yule kijana ambaye alikuwa anasoma dini kwa arrahib ambaye alikuwa ni katika rajulu kanisatin, mtawa au mtu ambaye alikuwa ni kiongozi au msomi ambaye alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika manaswara. Alipomsomesha kijana kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala huyo kijana, na akaachana na kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa imetokea fitna kubwa, na huyo mtawa, huyo bwana ambaye alikuwa anamsomesha huyo kijana akawa amekatwa kwa minshar, kwa msumeno, akakatwa nusu mbili, kwa maana msumeno ukawekwa katika utosi wake, akakatwa taratibu, akawa amegawanyika vipande viwili, nusu huku nusu huku. Na mwingine aliyekuja kufuata naye hivyo hivyo akakatwa hivyo hivyo, na watu wengine wakawa wametupwa katika moto, katika mashimo ya moto. Lakini wale kwa sababu walikuwa washamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni Rabban, wakawa wameacha kuabudu kinyume cha Allah, na wakawa wanaacha kuabudu kinyume cha Allah, kuabudu wale wafalme na yale masanamu, na wakawa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala al-Hayyul Qayyum. Sasa ya ikhwata, hii hadithi ya Suhaib anasema kana malikun, alikuwa mfalme, fi man kana qablakum, kwa wale waliokuwa kabla yenu. Wa kana lahu sahirun, alikuwa na mchawi. Na hii ni kawaida ya nani? Wafalme na watawala wengine, baadhi ya watawala na baadhi ya wafalme anakuwa na makohani, wanakuwa na wachawi ambao wanakuwa wanawaangalizia, wanakuwa wanawatazamia. Naona wanatakiwa hayo masala waachane nayo, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu alikuwa na sahir, pamoja na kwamba huyu malasaf, huyu mfalme alikuwa anajiita kwamba yeye ni Mungu, lakini ana mchawi ambaye anamtazamia haya, anamwangalizia. Falamma kabira qala lilmalik, yule mchawi yule mganga alipokuwa sasa kama mtu mzima ashazeeka sasa, akaona muda wote anaweza kaondoka, anaweza kafa, ikabidi amwambie mfalme, inni qad kabirtu, mimi sasa nishakuwa mtu mzima, nimekuwa. Fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu as-sihra, mimi nishakuwa mtu mzima, naomba unitumie kijana ambaye nitamfundisha uchawi, kwa sababu naweza nikaondoka nikafa na fani yangu hii bila kuirithisha mtu yoyote. Sasa nitumie kijana ambaye nitamfundisha uchawi. Fab'atha ilayhi ghulaman yuallimuhu, ikabidi sasa mfalme amtumie yule mchawi kijana ambaye atamfundisha. Kwa hiyo yule kijana akawa anaenda kwa yule mchawi, anasoma anarudi, anaenda anasoma anarudi. Lakini yule kijana yule kwenda kwake kwa yule mfalme, kwa yule mchawi, wakana fi tariqihi idha salaka rahibun, katika ile njia ambayo alikuwa anaipita kulikuwa na mtawa. Mtawa ni hawa rijalul kanais, kulikuwa na hawa viongozi wa makanisa ambaye alikuwa ni mnaswara. Kulikuwa na mtu katika manaswara mtawa, ima labda alikuwa ni askofu au alikuwa ni au ni kadha padri au ma ila dhalika. Alikuwa anapita, akipita anampita yule bwana, anapitia kwa yule bwana. Faqa'ada ilayhi wa sami'a, akakaa kidogo kwa yule mtawa, akawa amesikia kalamahu, akasikia maneno yake, faajabahu, yakawa yamemfurahisha yale maneno. Na akiwa anaenda pale anapitia kwa yule mnaswara, ambaye alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala hamshirikishi na kitu chochote. Tumefahamiana ikhwata? Kisha baadaye anaenda kwa yule mchawi kwa lengo la kusoma uchawi, kisha anarudi kwao. Wakana idha ata as-sahira marra birrahib wa qa'ada ilayhi, alikuwa akimwendea mchawi, jambo la kwanza anaanzia kwa yule arrahib, anamwendea yule mtu wa dini, anakaa kidogo anamsikiliza, kisha anaenda kwa nani? Kwa yule mchawi kwa ajili ya kusoma. Sasa kwa kuwa alikuwa anachelewa, fa idha ata as-sahira darabahu, akienda kwa yule mchawi ampiga. Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Fashaka dhalika ila arrahibi, akawa amemshtakia yule arrahib, akamshtakia arrahib, akamshtakia nani? Yule kijana akaenda kwa yule mtu wa dini arrahib, akamshtakia. Faqala, yani akamwambia, bwana, mimi nikichelewa kwako, nikienda kwa yule mwalimu, yani mchawi, kwa lengo la kusoma uchawi, ananipiga. Kwa nini nimechelewa? Yule arrahib, yule mtu wa dini, yule mtawa akamwambia, idha khashita as-sahira faqul habasani ahli, ikiwa utamuogopa huyu mchawi ili asikupige, wewe mdanganye tu, mwambie kwamba nimecheleweshwa na ndugu zangu wamenichelewesha, baba au mama au kaka au kadha wamenichelewesha. Wa idha khashita ahlak, na ukiwaogopa ndugu zako, faqul habasani sahir, sema kwamba aliyenichelewesha ni mchawi. Tumeelewana ya ikhwata? Yaani ukienda kwa mchawi akisema umechelewa wapi, mwambie nimechelewa nyumbani. Nani kakuchelewesha? Ndugu zangu, baba yangu au mama yangu. Na ukienda kwa ndugu zako, kwani umechelewa wapi? Waambie nimechelewa kwa nani? Nimechelewa kwa mchawi. Leo tumesoma sana, kulikuwa na definition na kadha na kadha, kwa hiyo nimechelewa. Raitum kaifa ya ikhwata? Hapa ni kwamba huyu alichokiangalia huyu arrahib, huyu mtu wa dini, aliona kwamba uongo ni katika kabairu dhunub. Allahu aalam. Uongo ni katika kabairu dhunub. Uongo ni katika madhambi makubwa. Lakini kusoma uchawi ni shirki na ni kufuru. Si ndio maana yake hiyo? Kwa hiyo bora kusoma uongo ambao ni madhambi ambayo yako chini ya shirki na kufuru kuliko kuingia katika kufuru na nini? Na shirki. Kwa sababu ukafiri Allah hausamei. Shirki Allah haisamei. Shirki ni dhulma kubwa, tofauti na uongo. Uongo mtu anaweza akasamehewa hata akiingia motoni kwa ajili ya uongo, lakini ipo siku atafanyaje? Ipo siku atatoka. Lakini mtu ambaye ni kafir, mtu ambaye ni mushrik, akiingia motoni la yakhruju minha, hatoki. Hatoki ya ikhwata. Kwa hiyo akawa amebalance jambo kama hilo. Fa bainama huwa ala dhalik, akiwa huyo mtoto akiwa katika hilo, yani kwa maana anataraddad nyumbani, anatoka nyumbani kwake anaenda kwa kusoma dini ya Allah tabarak wa taala, na anaenda kusoma uchawi, anarudi kutoka kusoma uchawi anaenda kusoma dini ya Allah, anarudi nyumbani, anatoka nyumbani akiwa katika hizi harakati za hapa na pale za kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Idh ata ala dabatin azima, mara siku moja katika tembea yake akakutana na bonge la mnyama, mnyama mkubwa shekhe. Kadi habasati nnas, mnyama akasimama barabarani kuwazuia watu, hawezi kupita, hamna kupita. Mnyama mkubwa anatisha, mnyama mkubwa anatisha shekhe. Faqala alyawma a'lam as-sahir afdal am ar-rahib afdal, akasema yule kijana, sasa leo ndo nitajua, leo ndo nitajua kwamba mchawi ni bora au huyu arrahibu, mtu wa dini, huyu dini ya Allah ni bora. Huyu anayenifunza masomo ya dini ya kumjua Allah tabaraka wa taala peke yake, hana mshirika, nitajua kwamba yeye ni bora au huyu anayesomesha uchawi ni bora. Nitajua nani bora kati hawa watu wawili, mchawi au huyu mtu wa dini huyu, lazima nitajua. Fa akhadha hajaran faqala, akachukua jiwe akasema, Allahumma, ewe Mola wangu, in kana amru rahibi, ikiwa jambo la huyu mtu wa dini, huyu mtawa, huyu anayenisomesha dini, ahabba ilaika, linapendeza kwako, min amri sahiri, kuliko jambo la mchawi, faqtul hadhihi dabba, muue huyu mnyama, hatta yamdhiya an-nas, ili watu wapite. Ya Rabbi, kama jambo la huyu anayesomesha dini ni bora kuliko jambo la mchawi, ya Rabbi, muue huyu mnyama huyu, watu wapite. Faramaha, akarusha lile jiwe akampiga huyu mnyama, fakatalaha, akamuua. Famadha an-nas, watu wakapita hao wakaenda. Faata ar-rahib fa akhbarahu, hapo yule kijana sasa akawa amemwendea ar-rahib, huyu anayesomesha dini, huyu mtawa anayesomesha dini ya Allah, akampa habari. Faqala lahu ar-rahib, yani akamwambia kuhusiana na bwana, tumekutana na mnyama na kadha, nikasema maneno haya. Yule mtawa akamwambia kwamba ndio hivyo hivyo, akasema ndio. Ai bunayya, anta al-yawma afdal minni, kama hivi ulivyosema ndio hivyo hivyo, kama hivi ulivyosema ndio hivyo hivyo. Kama umemwambia Allah kwamba ikiwa hii ilmu ninayochukua kwa arrahibu ni bora kuliko huyu mchawi huyu, muue, na Allah akamuua, basi wewe ni bora kuliko mimi. Faqad balagha min amrika ma ara, hakika jambo lako limefika pazuri kwa vile ninavyoona. Umekuwa na msimamo sasa, umekuwa na msimamo, jambo lako limefika pazuri. Lakini tambua, wa innaka satubtala, wewe tambua kwamba utapata mitihani mbalimbali. Wa innaka satubtala, utapata mitihani. Fa inibtulita, ikiwa utapewa mitihani, fala tadulla alayya, usije ukawaelekeza watu kwangu mimi. Wewe ukiwa mtihani kwa huko huko, lakini usiwajulishe kwamba sasa una arrahibu kuna kadha ndiye kanipo. Hapana, wewe komaa hivyo hivyo, usiwajulishe. Wa kana alghulam yubri'u alakmaha, huyu kijana kwa ule msimamo aliokuwa nao alikuwa akiwaponyesha watu ambao wana matatizo ya nywele. Naam, alikuwa akiwaponyesha watu ambao wana upofu. Mtu amezaliwa, mtoto amezaliwa akiwa ni kipofu, anamponyesha. Lakini je, alikuwa anamponyesha kwa kumgusa kama ilivyokuwa kwa Isa ibn Maryam? Hapana. Yani alikuwa anaomba dua kwa Allah, Allah anafanyaje? Anamponyesha. Wakana yubri'u al-akmah, vipofu, mtu akizaliwa akiwa kipofu anamponyesha. Wal abrasa, mtu ikawa katika nani, katika mwili wake kuna mbaranga, kuna nani, kuna makovu, madoadoa na kadha na kadha, anamponyesha, anamwambia Allah, mwili wake unakuwa mzuri. Wayudawi an-nasa min sa'ili al-adwa, na watu alikuwa anawaponyesha na kuwatibu kwa maradhi mbalimbali. Fasami'a jalisun limalikin, sasa mfalme ana wale anaokaa nao, si kama labda mfalme anafungiwa chumbani anakaa peke yake, hapana. Kuna wale ambao wanakaa na mfalme, wanazungumzia mambo ya nchi, namna ya uendeshaji, maslahi ya raia, maslahi ya raia, maslahi ya nchi, kuondoa madhara ya kuipata nchi, wama ila dhalika. Wale ambao wanakaa na kushauriana na mfalme, wale watu wake na wale ile sapota yake ile ambao wanakaa naye. Sasa fasami jalisul malik limalikin, akasikia mmoja katika wale ambao walikuwa wanakaa na mfalme, ambao wanamshauri mfalme, lakini huyu aliyekuwa anakaa na mfalme kana kadiamia, alikuwa yeye ni kipofu, alikuwa ni kipofu. Fa atahu bihadaya kathira, akamwendea huyo mtoto Baada ya kusikia kwamba kuna kijana huko anaponyesha, akamwendea kwa zawadi nyingi. Faqala, akasema, ma hahuna laka ajma in anta shafaitani, kwamba hautokuwa katika haya ni mwenye kuyakusanya au ni mwenye kuyapata ikiwa wewe utaniponyesha, kwa maana nitakupatia yote haya na nitakupatia zaidi ikiwa utakuwa umeniponyesha. Faqal, akasema yule kijana, inni la ashfa la ashfi, mimi siponyeshi, sina uwezo wa kumtibu mtu akapona maradhi yake. Inni la ashfi ahadan, mimi sina uwezo wa kumtibu na kumponyesha mtu yeyote. Innama yashfi Allahu ta'ala, hakika anayemponyesha mtu, anayemtibu mtu mpaka akapona ni Allah tabarak wa taala. Fa in amanta billah, ikiwa utamwamini Allah tabarak wa taala, da'awtu Allah fashafaka, kwa hakika kabisa nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuombea na Allah atakuponyesha. Fa amana billahi ta'ala, yule bwana akawa amemwamini Allah tabarak wa taala, kwa maana akimwamini Allah anakufuru taghuti, kwa sababu huwezi kumwamini Allah huko unakiri miungu mingine abada. Al-imanu billah wal kufru bikulli ma yu'badu min madha min dunillah, unamwamini Allah na unakufuru kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alipomwamini Allah akakufuru kumwabudu yule mfalme ambaye alikuwa anajiita kwamba yeye ni Allah, kwamba yeye ni Mungu. Alipofanya hivyo, fashafahu Allah ta'ala, Allah akamponyesha. Fa ata al-malik, sasa kama kawaida anatakiwa aende kwa mfalme, kwa sababu yeye anakaa kwenye kasri ya mfalme, anamshauri mfalme, mawaziri na kadha na kadha wakileta kadhia wanaziweka hapo, wale wanazijadili, wanamshauri mfalme, tufanyeje, tuweke miundombinu gani ya kuwasaidia wananchi na raia. Kwa hiyo akaenda kwa mfalme kama kawaida yake, akaenda kwenye dawamu, akaenda kama kawaida. Fajalasa ilayhi, akakaa kama kana yajlis, kama alivyokuwa anakaa. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, man radda alayka basarak, ni nani ambaye amekurudishia macho yako? Wewe ulikuwa kipofu, sasa nani kakurejeshia macho yako? Naona sasa hivi unaona. Qala rabbi, akasema Mola wangu. Qala, akamwambia huyu mfalme, anamwambia huyu bwana aliyekuwa kipofu, walaka rabbun ghairi, hivi una Mola, una Mungu kinyume na mimi? Kuna Mungu kinyume na mimi ambaye unaye wewe? Qala rabbi wa rabbuka Allah. Yule bwana ashakuwa na imani Sheikh, akamwambia Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni mmoja, ni Allah. Kwa maana wewe sio Mola, sio Allah. Fa akhadhahu, hapo sasa akamkamata. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulam, akaendelea kumwadhibu, akaendelea kumwadhibu, au hakuacha kuwa ni mwenye kumwadhibu mpaka akamjulisha kuhusiana na yule kijana. Bwana, mimi yote haya na hii imani niliyokuwa nayo ambayo siachi, kuna kijana kanisomesha, alinitibu haya macho, aliniombea dua, baada ya iman Allah kanirudishia macho yangu. Fajia bilghulam, hapo akaendewa kijana. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, ay bunay, ewe mwanangu, kad balagha min sihrika ma tubri'u al-akmah wal abras, imefikia katika uchawi wako kwamba sasa umefika, sasa unaweza kuwatibu vipofu na watu wenye mbaranga mbaranga, mtu mwenye madoa madoa makovu katika mwili, wote unawatibu. Watafal watafal, na unaponyesha unaponyesha, unafanya hili unafanya lile, uchawi wako umekufikia katika hilo. Faqal, akamwambia kijana, inni la ashfi ahadan, mimi simponyeshi yoyote, sina uwezo wa kumtibu mtu akapona, sina uwezo huo. Innama yashfi Allahu ta'ala, hakika hakuna mwingine anayeponyesha isipokuwa Allah. Hakuna ambaye mtu ataweza kumtibu mwingine au kitu ambacho kinatibu kingine isipokuwa Allah tabarak wa taala wa taqaddas wa tamajjad.
Fa akhadhahu, hapo akamkamata akamshika. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala arrahib, akaendelea kumwadhibu yule kijana. Yule mfalme akawa anamwadhibu yule kijana mpaka kijana akawa amemfahamisha kuhusiana na yule arrahib, yule mwalimu wake aliyekuwa anamsomesha dini, yule arrahib. Akampeleka mpaka arrahib, yule mtawa aliyemsomesha hii dini ya kumwamini Allah mmoja ambaye hana mshirika. Fajia birrahib faqila lahu, akaendewa yule arrahib, yule mtawa, akaambiwa irji an dinik, rudi katika dini yako. Yani nini maana ya kurudi katika dini yake? Yani kwa maana arudi katika dini ya kumwabudu nani? Yule mfalme, asimwabudu Allah. Faaba, yule mtawa akakataa, akasema haiwezekani, siwezi kumwabudu kiumbe mimi, mimi namwabudu Allah tabaraka taala. Hapo sasa fadaa bil minshar, fadaa bil minshar, akaagiza nini? Msumeno, akaagiza msumeno. Fawudhi'a alminsharu fi mafraqi ra'si, msumeno ukawekwa kwenye utosi wake. Msumeno ukawekwa kwenye utosi wa nani? Utosi wa huyu aliyekuwa anasomesha dini ya Allah. Fashaqahu hatta waqa'a shiqqan, akamkata akampasua kwa msumeno. Ina maana msumeno kama tunavyofahamu msumeno, ina maana unakata mpaka ikawa amegawanyika vipindi viwili, vikawa vimeanguka chini. Waqa'a shiqqan, vikaanguka vipande viwili, kamkata nusu mbili huku na huku kuanzia utosini. Thumma jia bijalisi almalik, kisha akawa ameletwa yule aliyekuwa anakaa katika vikao vya mfalme, anakaa katika ile shughuli ya mfalme ile kumshauri mfalme, yule aliyekuwa kipofu akaponyeshwa na Allah tabaraka wa taala. Faqila lahu, akaambiwa irji an dinik, rudi katika dini yako. Faaba, akakataa. Fawudhi'a alminsharu fi mafraq ra'si, hapo sasa pia ikawekwa minshar, ukawekwa msumeno katika utosi wake. Fashaqahu bihi hatta waqa'a shiqqan, akawa amempasua amemkata nusu mbili mpaka pande mbili zake zikawa nusu zake mbili zikawa zimeanguka chini. Waqa'a shiqqah, akawa sasa amefili mbali. Na tunafahamu namna msumeno unapokuwa unakata taratibu, mashekhe wangu. Msumeno shekhe, yani msumeno tofauti na upanga, yani kama anashika upanga na kukata hapo, shingo inaanguka kule, kiwiliwili kinaanguka kule, roho inawahi kutoka. Lakini ina maana msumeno fikiria mpaka anakuja kumaliza kichwa shekhe, ina maana ni maumivu makali sana mtu anayapata, lakini mtu anaendelea kuwa na subira, anaendelea kuwa na subira shekhe. Thumma jia bilghulam faqila lahu, kisha akawa ameletwa kijana akaambiwa irji an dinika fa aba, wewe kijana rudi kwenye dini yako. Kijana akakataa. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabi. Hapo sasa kwa sababu huyu ni kijana wake, ikabidi amweke awape kundi katika watu wake, wale maskari wake. Akasema mchukueni nyie maskari mkamateni. Faqala dhhabu bihi ila jabalin, mpelekeni huyu kijana kwenye mlima kadha wa kadha, akautaja mlima huo. Fasadu bihi aljabala, mpandishe juu ya mlima mpaka mfike kwenye kilele chake. Fa idha balagtum dhirwatah, mtakapokuwa mmemfikisha juu ya kilele cha mlima juu yake, fa in raja'a an dinihi wa illa fatrahuhu, mkishamfikisha kwenye kilele cha mlima mwambieni rudi katika dini yako, rudi katika kumwabudu mfalme. Akikataa mtupeni, mwangusheni kwenye ule mlima, afili mbali huko. Wakaenda naye, fasaidu bihi aljabala, wakawa wamempandisha mlima. Faqal, akasema, yani nani kasema?
Akasema mtoto anamuomba Allah tabaraka wa taala, washampandisha wamemkamata. Allahumma kfinihim, ya Allah, na kuomba uninusuru na hawa watu, niepushe nao. Kfinihim bima shi'ta, niepushe nao ya Allah kwa yale unayotaka. Allah akaitikia dua yake huyo kijana. Farajifa bihimul jabal, ukawa umewatingisha, ule mlima ukatingishika, ukawa umewatingisha, ukawatupilia mbali wale watu. Fasakatu, wakawa wameanguka kutoka katika ule mlima. Wajaa yamshi ila al-malik, yule kijana akawa amesalimika, akarudi anatembea mpaka kwa nani? Kwa mfalme, akiwa ni saliman muafa, hana jambo lolote ambalo limempata, hana ubaya wowote ambao umempata. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, madha faala ashabuka, hao watu wako ambao walikupeleka wamefanya nini? Kwa sababu mfalme amemwambia wale maskari kwamba wamkamate, wampandishe juu ya mlima, wamfanyie dawa, rudi katika dini yako, akikubali warudi naye salama, asipokubali wamrushe. Sasa tunashangaa anarudi yeye, sasa wamefanya nini hawa? Faqala kafanihim Allah ta'ala, huyu kijana akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kanitosheleza nao, kaniepusha na shari zao. Fadafa'ahu ila nafari min ashabihi, ikabidi sasa ampe awape maskari wake wengine amri kwamba mkamateni. Naona akamsukumiza kwa maskari wengine kwamba mkamateni huyu. Faqala dhhabu bihi, nendeni naye, fahmiluhu fi qarqur, nendeni mpandishe katika jahazi, mpandisheni katika jahazi, katika hivi vyombo vya majini vya baharini. Watawasatu bihi albahra, nendeni naye mpaka mfike katikati ya bahari. Fa in rajaa an dinihi wa illa fakdhifuhu, ikiwa yeye atarudi katika dini yake, yani akaniamini, yani akamwamini mfalme kwamba ni Mola ni Allah, wa illa, kama atakataa, fakdhifuhu, mtupieni, mtupeni katika bahari ili afie humo humo. Fadhahabu bihi, wakampeleka yule kijana. Faqala lahu almalik, naam. Faqala, akasema huyu kijana, Allahumma ikfinihim bima shi'ta, akasema ya Allah, nakuomba uniepushe nao kwa vile ambavyo unavyoweza ya Allah tabaraka wa taala, kwa vile unavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya kusema maneno haya, fankafaat bihim as-safina faghariqu, hapo sasa lile jahazi sasa likawa limetingishika tingishika, likawa limetumbukia lile jahazi, raitum kaifu, likatumbukia hilo jahazi likapinduka. Faghariqu, wakawa wamezama. Wajaa yamshi ila almalik, akaja anatembea mpaka kwa mfalme, yeye akasalimika. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, ma faala ashabuka, hawa maskari hawa watu wako wamefanya nini? Faqala kafanihim Allahu ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala ameniepusha na shari zao, kaniepusha nao. Faqala almalik, mfalme akasema, innaka lasta biqatili. Faqala limalik, akasema huyu kijana kumwambia mfalme, innaka lasta biqatili, wewe huwezi kuniua. Akasema wewe huwezi kuniua wewe mfalme, hatta taf'al ma amuruka bihi, mpaka ufanye yale ambayo nakuamrisha. Haiwezekani kabisa ukaniua mpaka ufanye yale ambayo mimi nitakwambia kwamba yafanye. Hapo naam utaweza. Qala wa ma hu, akasema ni mambo gani ambayo nitayafanya ili nikuue? Kwa sababu mfalme kwa nini anataka kumuua huyu kijana? Anataka ili isije ikaenea dini ya Allah.
Anataka dini ya Allah isienee, anataka izime dini ya Allah, asijulikane kwamba Allah ndiyo maabudun wahda, kwamba Allah ndiye mwenye kuabudiwa peke yake, anataka hilo. Sasa angalia namna lilivyogeuka. Akasema nifanye jambo gani? Qala tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidi, wakusanye watu katika uwanja mmoja, wakusanye watu katika uwanja mmoja. Kisha tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidin wataslubuni ala jid'in, na unifunge katika gogo la mtende, nifunge katika gogo, ima gogo la mtende au ma ila dhalika, yani kwa maana ima mfunge amninginize, yani amsulubu katika gogo la mtende au gogo. Thumma khudh sahman min kinanati, kisha chukua mshale, chukua mshale, naona, chukua mshale katika sehemu yake, chukua mshale katika sehemu yake, na wengine mshale katika ile sehemu yake ile, au ile sehemu ya mshale wanaita, au ile sehemu ambayo unahifadhiwa mshale inaitwa ziaka kwa lugha ya Kiswahili, ziaka. Thumma dha'i sahma fi kabidin, kisha weka huo mshale uweke katika nani? Katika ule upinde wake, ule ushale uweke kwenye upinde wake. Thumma dha'i sahma fi kabidi alqaus, kisha uweke mshale katika upinde, ima upinde wa mshale au upinde wa kadha, lakini upinde wake. Thumma qul, kisha sema bismillahi rabbil ghulam, naanza kurusha au kuua kwa jina la Mola, la Allah, Mola wa kijana, Allah Mola wa kijana. Wakati watu wanasikia, uyafanya hayo wakati watu wanasikia. Thumma rmini, kisha nirushie huo mshale au huyo mkuki. Fa innaka idha fa'alta dhalika qataltani, wewe ukifanya hivyo ukarusha kwa kusema bismillahi rabbil ghulam, basi utakuwa umeniua kabisa. Fajamaa an-nasa fi sa'idin wahid, hapo sasa mfalme akatoa amri akawakusanya watu katika uwanja mmoja ambao uko wazi kabisa. Wasalabahu ala jid'i, na akawa amemsulubu katika magogo. Thumma akhadha sahman min kinanatihi, kisha akawa amechukua ule mshale katika ziaka yake. Thumma wada'a sahma fi kabidi alqaus, kisha akawa ameweka mshale katika upinde wake. Thumma qala, kisha akasema bismillahi rabbil ghulam, kama bismillah rabbil ghulam. Thumma ramahu, kisha akamtupia ule mshale. Fawaqa'a as-sahm fi sud'ihi, ukawa ule mshale umeingia katika paji lake la uso, ukaingia katika paji lake la uso. Fawadaa yadahu fi sudghihi, akawa huyu mtoto baada ya kupigwa na mshale ule akaweka mkono wake katika ile sehemu iliyopigwa, katika ile paji la uso. Fi mawdhi'i sahm, katika hiyo sehemu ambayo imechomwa na mshale. Famata, akawa amefariki. Faqala an-nas, watu si walikuwa wanasikia ya ikhwata, watu wakaanza kusema amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, qad wallahi amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini Mola wa kijana ambaye ni Allah. Amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam. Allahu akbar. Kwa hiyo watu wote wakawa wameamini. Fautiya almaliku faqila lah, akawa ameendewa mfalme akaambiwa, araaita ma kunta tahdhar, hivi umeona kwamba yamekuwa yale ambayo ulikuwa unayaogopea yasiwe?
Hivi umeona kwamba yale ambayo ulikuwa unaogopewa yasiwe sasa yamekuwa. Qad wallahi nazala bika hadharuka, wallahi yamekushukia yale ambayo ulikuwa unayaogopa, yale ulikuwa unaogopa kwamba dini isije katapakaa kwa watu, sasa ndio yashakuwa. Qala qad amana an-nas, wakamwambia sasa watu wameamini, tayari watu washaamini. Fa amara bil ukhdud bi afwahi asukak fakhuddat, akaamrisha maaskari kwamba chimbeni mashimo, chimbeni mahandaki, chimbeni mahandaki katika njia, chimbeni mahandaki katika njia, yani katika maeneo ya njia, njia ambazo ziko wazi kabisa, chimbeni mahandaki njiani. Mahandaki yakachimbwa. Fakhuddat, mahandaki yakachimbwa. Wadrib fiha niran, kokeni ndani ya mashimo hayo na mahandaki hayo moto, wekeni moto katika hayo mahandaki uwake. Wakawa wamefanya hivyo. Waqala man lam yarji an dinihi faqhimuhu fiha au qila lahu iqhim, yeyote yule ambaye atakuwa hajarudi katika dini yake, hajaacha kumwamini Allah, akawa ananiamini mimi mfalme kwamba mimi ndo Allah, mtupieni au mwambieni jitupie mwenyewe. Mtu akipita mwambie unamwamini Allah, akisema naam, mwambie nenda, mwambie ingia ndani ya moto au nyie mtupieni. Sasa fafa'alu hatta jaat imra'atun, wakafanya hivyo mpaka kaja mwanamke. Yani kwa maana akawa kila akipita mtu rudi, akirudi pita, asiporudi ingia motoni, au wanamtupia wao wenyewe. Mpaka katika kuendelea hivyo akaja mwanamke, hali ya kuwa wa maaha sabiyun laha, mwanamke akiwa na mtoto. Fatakaasat an taqa fiha, mwanamke akawa amejitia uzito, akaa kama vile anarudi nyuma, kama vile hatoingia, akawa anarudi nyuma, ana stop kutoingia. Faqala laha alghulam, mtoto wake aliyembeba akamwambia, ya umma, ewe mama yangu kipenzi, isbiri, fanya subira, ingia. Fa innaki ala alhaqi, hakika wewe umesimama na haki. Toka katika babu sabr. Mtoto akamsubirisha mama yake kipenzi, akasema ingia basi mama. Mama yake akawa ameingia. Rawahu al-Imam Muslim, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Anasema Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amesema dharwatu al-jabal ay a'la, dharwatu al-jabal maana yake ni juu yake, kile ni kwake. Wahiya bikasri adh-dhali al-mu'jama, ni kwa kuweka kasra kusema dhirwa, dhirwa, naam, ni kuisoma kwa maana ya dhirwa al-mu'jama. Wa dhammiha, na inafaa kufanya dhirwa na inafaa kufanyaje wa dhirwatu al-mu'jama, yani kwa maana dhirwatu al-jabal, dhirwatu al-jabal. Qala wa hiya bikasri adh-dhali al-mu'jama wa dhammiha. Hii al-mu'jama kwa maana dhali yenye nukta, yani hapa nataka itofishe kati ya dhali na nini na dali. Tumeelewana hapo? Dhali na dali, kwa sababu dali haina nini, haina nukta, na inafaa kusema dhurwa. Anasema wal qurqur bi dhammi alqafaini, alqurqur kwa dhammi ya qafu mbili ni nau'un min as-sufun, ni aina miongoni mwa aina za majahazi. Was-sa'id huna al-ardu al-bariz, sa'id ni ardhi iliyokuwa wazi, yani kwa maana kiwanja ambacho kiko wazi. Wal ukhdud ashuquq fi al-ardi, ni zile shuquq ambazo zinakuwa katika ardhi, kwa maana mahandaki. Kanahari saghir, ambayo inakuwa kama vile imetengenezwa kama vile mto mdogo. Naam. Wa udhrim, na maana ya udhrim yani uqid, yani kwa maana kukokwa moto, kuwasha moto. Wankafaat ay inqalabat, kwa maana jahazi kapinduka. Watakaasat ay tawaqqafat, yani kwa maana akawa Ametawakaf, amekuwa na uzito na amestopu. Wajabunat, na akawa ni mwoga wa kuingia, akawa ni mwoga kuingia. Hapa kuna durusu na ibar katika hilo, na kuna maelezo ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Itolewe adhana kisha tuyasome bilmuja, tusome baadhi ya hizi durus ambazo tumeona tuzitaje, afu kisha baadaye tuswali. Naam.